Naitwa Mzee Jackson Machera, ni mkaaji wa Rebu hapa Tarime, mkoa wa Mara. Sasa shughuli zangu mimi ni mkulima na vile vile nina kiwanda ya kupiga kokoto hapa, na baada ya kupiga kokoto mimi nachoronga mawe kwa meta fulani, alafu baadaye napasua mawe, ninaajiri watu wanapiga kokoto. Baada ya kupasua mawe tunapanga maburushi na kila burushi moja tunalipigia kwenye pesa kiasi kama shilingi 1000. Baada ya kuja kumaliza hiyo, ikifika kama gari nzima tunaiuza kwenye shilingi 85 hadi mpaka 90 kufatana na kokoto ya kreti kama namba 1. Watoto mimi nilisomesha, nimekuja maliza. Sasa ni vijana ndio wanayesomesha wachukuu. Sasa sikupata wakati ile tunasomesha watoto, ilikuwa shule hasiendelee, ulikuwa ukifika darasa la 7 tu basi wanakwama, isipokuwa sasa wako hapa nyumbani wamekuja pata wachukuu, na tuseme kwamba sina mtoto wa kusomesha tu. Sana sana ukipata vifaa vile kama vya kuchoronga mawe, maana tunachoronga kwa mikono na kila meta moja tunachorongea kwenye meta shilingi 2500. Tunaajiri mtu anachoronga, unamlipa, halafu baadaye unatafuta vifaa kwa kununua kwa watu wale wanaye kuwa na vitu ya kupasua. Tunapiga mawe, ikicha kuanguka tunayapasua tena kwa nundu, halafu ndio tupongorole na kuwa madogo, tunaanza kupiga kokoto. Ndio hivyo, ikiwa tayari sasa ndio tunauza.
Mimi jina langu naitwa Rusia. Kazi yangu hii naifanya kwa kuifanya eti nisaidie familia yangu. Ni 1000 tunatumia kwa furushi. Sasa ndio maana yake mimi sina kipato kingine cha kusema kwamba nitapata hela. Nikipiga furushi ndo napata kipato cha hela. Nisipopiga furushi napo sina kipato cha hela.
Kwa siku unaweza ukapiga furushi ngapi?
Naweza nikapiga furushi 3. Faida yake hii pesa nayo itafuta ni kuweka kwenye kau moja kananisaidia na familia yangu.